Ikhwani, kumalizia hasa katika wakati huu wa sasa tulionao leo, tuko katika wakati mgumu ikhwani. Twaishi katika wakati mgumu, wakati uliojaa ndani yake na changamoto aina mbalimbali. Kama alivyosema yule mshairi wa kwanza katika zile beti ambazo nimewaambia, nusibat ila Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Si kwamba kule kuweko na balaa ndio ajabu leo, ajabu ni kuweko ile salama ndio ajabu zaidi, maana balaa zinazuka kila leo. Wa as'abu albalaya wa a'maqu almasaib hiya allati tusibu ad-din, na balaa zilizo nzito zaidi na ngumu zaidi ni balaa za dini. Pindi dini inapopata msiba na misukosuko, ndiyo balaa ambayo la ya'luhu shay, hakuna balaa nyingine inayozidi dini. Ndio maana min du'a nabii sallallahu alaihi wasallam, wala taj'al musibatana fi dinina, usijalie misiba yetu ikawa katika dini. Misiba ije katika mali, misiba ije katika nini, iwe katika nini, iwe lakini almusiba fi din hiya a'zam musiba. Leo kuna changamoto na hii balaa ya fikra hizi za magharibi za wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Isitoshe kwamba ni mambo yanayozungumzwa mara kwa mara, yamejaa katika mitandao, yanapulizwa kila aina ya mvivio. Isitoshe hiyo, bali sasa yanajaribu kupenyeshwa mpaka katika vitabu vya masomo ya skuli, yanapenyeshwa katika mifumo ya taalimu. Jana au juzi bwana mmoja akanirushia karatasi, ananiambia hii karatasi mtoto wangu amekuja nao nyumbani, homework amepewa katika nidhamu ya kusoma CBC, katika kurasa imeandikwa haya matamshi kabisa, yameandikwa tamshi la lesbian na gay na kadhalika, yote yameandikwa. Nafikiri unao hii karatasi. Hata ndugu yangu pia hapa amekuja nayo. Hii hapa. Hii ni CBC. Hii ni page ngapi? Page 40, 45, sio? Page 45. Yeah, anwani yake different components of human identity. Components of human identity. Yani yaliyomo katika mwanadamu, kumjua mwanadamu ni nani. Haya, waambiwa katika kumjua mwanadamu ni nani, ukatajua ya maneno yako hapa. Kuna lesbian, kuna gay, kuna bisexual, kuna sijui nini. Haya maneno ndio leo wanafundishwa watoto wetu mashule. Anaambia mtoto wake amekuja nacho hichi kitabu. Peji amekuja nayo nyumbani. Wamepewa homework. Mambo haya yameingia katika mashule leo. Kama mlivyosikia masiku kadhaa nyuma na miezi nyuma kadhaa iliyopita, hata mahakama ya upeo ya nchi hii pia nayo ikapitisha kwamba watu hawa wachafu wanaruhusiwa kufanya mjumuiko kupitia kwa kwamba wana haki ya kujumuika, right of association. Haya ni mambo magumu. Kwa hivyo hakuna wakati ambao mzazi ahitajia kuwa imara zaidi na kuwa mkakamavu zaidi katika malezi na kusimamia zaidi majukumu kushinda wakati wa leo wa sasa. Ujue mtoto wako anasomeshwa nini, na anatembea na nani, na anazungumza na nani, na anafanyaje huko anakokwenda. Akikwambia mtoto wako mimi leo naenda huku, naenda huku, naenda huku, twenda picnic leo, kwenda kufanyaje? Uyachunguze haya. Na maswala kama haya yakiwa yamefika katika mifumo ya mashule na nidhamu ya masomo, si masala ya viongozi wa Kiislamu kuyanyamazia. Haya ni maswala ambayo viongozi wa Kiislamu wote kwa jumla waliopewa madaraka ya kisiasa, waliopewa madaraka ya kiserikali, waliobeba madaraka mbalimbali kuyafikisha masala haya ili kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wa Kiislamu wasipate fikra hizi mbovu katika akili zao na kubadilishwa mawazo kwa namna hizi ambazo watu wa magharibi wanataka kuyachafua mazingira yetu, ili mtoto wa Kiislamu aleleke katika tarbia ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din.
اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من كاد للإسلام فكد له. اللهم من كاد للإسلام والمسلمين فكد له يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.